Alikubaliki kwenye maandiko ya imani zetu zote mbili, lakini alikubaliki kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Mauaji yaliyotokea Kimara, bahati nzuri mimi nilipata taarifa na nikatoa maelekezo, na ndio maana hata mwanaume yule alikamatwa baada ya watu kunitaarifu kwamba Mheshimiwa Makonda, kuna tatizo na tunahisi huyu mama ameuawa, na mimi nikataarifu vyombo vikachukua hatua. Lakini umesema habari ya jana, tukio la picha za msanii wetu Shilole kupigwa ni sehemu ya unyanyasaji wa kijinsia au ukatili wa kijinsia, jambo ambalo Shilole alinitaarifu jana nafikiri kabla hata hajafanya chochote kile, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi na mke wangu tumesuluhisha ugomvi wa Shilole na Uchebe mara tatu. Yaani hata hizo picha za kupigwa mimi nishaziona na tushamuuguza Shilole. Ndio maana nasema unajua ukiwa kiongozi kuna mambo mengine huyafanyi kwa ajili ya public, unatafuta wamalize matatizo yao kwanza wawe wamoja. Na Uchebe ameshakuja nyumbani kuomba radhi mara nyingi ya kwamba hatarudia tena. Lakini nilichokiona jana pia na taarifa nilizozipata ni mwendelezo wa matukio ya ukandamizaji na unyanyasaji yanayofanywa baada ya kushindwa kuelewana. Ziko hatua za kuchukua, ndio maana tuna viongozi wa dini, tuna wazee, tuna wazazi ya kuweza kusuluhishana badala ya kuumizana na kuleta madhara kama hayo. Na ukishindwa pia, ndio maana serikali imetoa fursa ya watu kupeana talaka, japokuwa kwenye imani hakuna cha talaka, lakini pia imani ya Waislamu inaruhusu habari ya talaka. Kwa hiyo ukishindwa mtu unaweza ukachukua hatua unayoweza kuiona inafaa. Sasa mimi nimeelekeza tu kwamba malalamiko ya watu wanaopigwa katika ndoa zao wanapotoa sisi kwetu, maana yake wanashtaki. Sasa yako ambayo tukikaa kwa pamoja tukawasuluhisha, wanarudi kwenye maisha yao, kwa sababu kutofautiana kwenye ndoa sio jambo jipya, watu wanatofautiana, lakini tunachokipinga ni kupiga na kuleta madhara yanayoweza kupelekea hata kifo, ambayo tumeshaona tayari kilichotokea kwa Kimara, na ndio maana kuna hatua za kisheria zimechukuliwa. Kwa hiyo hata hili liko kwenye utaratibu wa kisheria kuona haki itakapoweza kudhihirika kwa mujibu wa sheria yetu. Lakini niseme tu, wanaume hatuna sababu ya kupiga wake zetu, kwa sababu hatukuwatafuta kwa njia ya kuwapiga. Tulikaa mezani tukazungumza, ndio maana tukaoa. Tulikaa mezani tukazungumza, ndio maana tukapata mpaka familia. Pale tunaposhindwa tutumie mazungumzo hayo hayo, na kama wewe mme au mke imeshindikana, basi tumia nafasi ya viongozi wako wa dini au wazee, kwa maana wazazi, marafiki walio wema, na pale mnaposhindwa ziko hatua za kuchukua badala ya kuleta madhara yanayoweza kupoteza hata maisha ya watu. Kwa hiyo mimi nalaani kitendo cha mauaji yaliyotokea Kimara, lakini pia nakumbuka hata Kigamboni kuna kesi moja iliwahi kutokea namna hiyo, lakini pia nalaani matukio ambayo yanayoendelea na kwa si tu wakina mama hasa ambao ndio wanakandamizwa kwa kiwango.